Vibanda vilivyokuwa vimejengwa karibu na barabara ya reli katika maeneo ya Eastlands na haswa katika eneo lililotokea ajali ya majuzi kule Mutindwa vimebomolewa.
Hatua hii inafuatia agizo la waziri wa uchukuzi Michael Kamau, ambapo wamiliki hata hivyo waliikosoa hatua hii wakisema inakwenda kinyume na makataa waliopewa ya wiki 3.
Watu 12 walifariki katika eneo hili baada ya gari moshi kugonga matatu moja.
Ndio hali inayokaribisha katika maeneo ya Eastlands kule Mutindwa, eneo ambalo sasa litabaki kusalia mahame baada ya majengo yaliyokuwa karibu na reli kubomolewa. Ni ubomoaji ulioanza usiku na kuendelezwa jua lilipochomoza. Tingatinga za kubomoa maarufu kama buldoza hazikusaza jengo lolote, zikibomoa pasi na kuuliza, na ikawabidi wafanyabiashara wenyewe kubomoa ili waokoe mali yao. Wanasema notisi ya wiki 3 haikuwa imekamilika.
Sasa wakitufukuza hapa hakutabaki wanyama, ni sisi tu. Kwa hivyo ni vizuri tushirikiane nao, kama kuna vile tunaweza saidiana, tufanyie tu kazi hapa. Kama ni bila structures ni sawa tu, tunaweza fanya.
Ijumaa, waziri wa uchukuzi Michael Kamau hakuwa na muda wa kuunga mkono notisi ya wiki 3, hasa baada ya ile ajali iliyoua watu 12.
I'm now instructing demolition of anything and everything that is encroaching, and we will start from anywhere and everywhere.
Kutoka eneo la Umoja hadi kule Pipeline, taswira ilikuwa sawia. Maafisa wa polisi wakuwa ange na macho tayari kuwazuia watakaozua rabsha katika shughuli nzima. Wafanyabiashara hao ambao aghlabu shughuli zao ni zile za fanicha walibaki kutazama tu majengo yao yakigeuzwa na kuwa vifusi tu.
Sasa sababu wameamua kubomoa, tunangoja tuangalie kama watatushughulikia watupeleke pale pengine, sababu sisi tulikuwa tunafanyia kazi hapa hapa.
Give us a certain quota, even if it's not here, even if it's a bit far from here, or even a certain small distance at their reserve, to fit in the least, I mean the least victims we can as possible.
Sasa ni kusubiri kuona iwapo baada ya ubomoaji huu mijengo mingine itashamiri kama ilivyo desturi. Ikiwa ni harakati za mwisho za wakazi wa eneo hili kuokoa mali yao, serikali imesisitiza kuwa haina budi kubomoa majengo yote ambayo yako mita 30 kando ya reli, huku wakazi wa eneo hili wakitaka maeneo mbadala ya shughuli zao. Hussein Mohamed katika eneo la Umoja, Nairobi.